Hello everyone, welcome back. This is Celebrity News Africa. Now, media personality Alex Mwakideu has confirmed that he has officially been served with court documents in the defamation case filed by Pastor Robert Burale. Speaking earlier today, Mwakideu acknowledged receipt of the legal notice, stating that he is aware of the lawsuit and is ready to face the matter in court.
Wapi? What's trending pia? Wewe unajua umeshtakiwa wewe? Ha? Alex Mwakideu, unajua umeshtakiwa na Burale? Unajua Burale amefile kesi na anataka umlipe 20 million akishinda hiyo kesi. Do you know that umeshtakiwa wewe?
Mwashumbe, acha nikwambie ukweli ndugu yangu,
Ehe, no, unajua umeshtakiwa?
nimeshtakiwa,
Umeiona kwamba umeshtakiwa na Burale?
nimekuwa served.
Na sio wewe peke yako, ni wewe and your sister Rozinah Mwakideu. Do you know that?
We have been officially served.
Uko na 20 million.
Sina
Sasa anza kutafuta 20 million. Maana unajua tena hiyo unamlipa tu Burale peke yake.
hataongea na Burale.
Alafu ulipe tena mawakili wake. Alafu tena ulipe mahakama. So kwa ufupi anza kutafuta kama 30 million. Do you have 30 million?
Sina,
Bas.
The case stems from a viral interview uploaded on Alex Mwakideu TV, where Rozinah Mwakideu, Alex's sister, discussed her past marriage to Burale. The pastor claims the video contained false and damaging statements that hurt his reputation, and he is seeking 20 million in damages.
Wewe ndio umeshtakiwa.
hataongea na Burale.
Lakini wewe umesema kwamba your legal team iko ready.
My legal team is ready, my brother.
So are you ready to battle in the court of law?
Mwashumbe, niko na mawakili wengi eh?
Okay?
Na amicus curiae, amicus curiae.
Okay? Who is your lead team katika legal yako nani?
Mwakideu has also announced that he will be holding a press conference today at 2 p.m. to address the issue and give his side of the story.
I will be doing a press conference.
Ehe.
Nitakuwa nafanya press conference leo saa 8 mchana.
Baadhi ya mawakili ambao wanakuwakilisha ni kama kina nani?
Niko na mawakili chungu nzima. Wewe jua niko na mawakili chungu nzima.
Ehe.
There is a huge
The court has already set October 23rd of 2025 as the hearing date, where both parties are expected to appear in person at the Milimani Law Courts in Nairobi. This has been Celebrity News Africa. Don't forget to like, comment, and subscribe. Until next time, stay tuned.